Hofu ya mabadiliko, fear of change, fear of change, hofu ya mabadiliko. Tunazungumza hofu ya mabadiliko kwa sababu kuna mambo makubwa ambayo Mungu anataka kufanya katika maisha ya kwetu, lakini pia kuna uamsho mkubwa sana ambao unatokea katika siku za karibu. Utakuwa na uamsho mkubwa sana duniani, lakini ukitokea Afrika. Na tunajua kwa hakika ya kwamba uamsho unakuja na mabadiliko makubwa mno. Uamsho unakuja na mabadiliko makubwa. Nimesikia mara nyingi watumishi wa Mungu wakisema na kutarajia, na hata Mwalimu Christopher Mwakasege amesema several time juu ya kanisa kujiandaa katika uamsho mkubwa. Uamsho mkubwa unapotokea, tutahitaji pia fedha za kuenda na hiyo level ya huo uamsho. Kwa maana nyingine, tutahitaji upanuzi wa majengo ya ibada, tutahitaji vitu vingi ambavyo vinahitaji fedha. Kwa hiyo tunazungumza juu ya mabadiliko makubwa ambayo yanaweza yakatokea duniani. Lakini mbali na hayo ya uamsho, lakini pia mabadiliko katika maisha ya mtu mmoja mmoja na nia ya Mungu katika maisha ya kwetu. Na tumeangalia juu ya kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, na ni ahadi ya baraka. Mungu anabariki akisema utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa na utokapo. Lakini Yesu mwenyewe anasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa huzaa mazao mengi, na ikifa hutoa mazao mengi. Tunapoangalia juu ya kufa na kuzaa mazao mengi, tunazungumza juu ya uzalishaji wa asili ya dunia, juu ya uzalishaji wa asili ya dunia. Na kila kitu ili kizaliwe lazima kipambane na mabadiliko, lakini hofu ya mabadiliko. Mahindi yakikaa hivyo hivyo yatakaa hali hiyo hiyo peke yake kwa miaka mingi. Kunde na maharage na karanga zikikaa hali hiyo hiyo zitakaa katika hali hiyo hiyo kwa miaka mingi na hazitazalisha chochote. Lakini zikikubali kwenda kwenye mabadiliko na zikafukiwa kwenye ardhi, zikakutana na dhiki na uharibifu katika udongo na chini ya udongo, uwe na hakika hizo mbegu zitazaa mazao mengi. Kwa hiyo uzalishaji unatokana na kiwango kikubwa cha kushinda hofu ya mabadiliko katika maisha ya kwako. Kwa hiyo nitazungumza kidogo juu ya hofu ya mabadiliko, fear of change, na namna ambavyo pia imetesa maisha ya watu walio wengi. Malengo ya somo. Malengo ya somo. Malengo ya somo ni kuhakikisha kwamba unaelewa na kuwa na ufahamu wa ndani madhara makubwa ya hofu ya mabadiliko kama msingi mkubwa unaozuia mabadiliko yenye tija katika maisha ya kwako. Nitarudia tena. Malengo ya somo ni kuelewa na kufahamu kwa ufahamu wa ndani madhara makubwa ya hofu ya mabadiliko kama msingi mkubwa unaozuia mabadiliko yenye tija katika maisha ya kwako. Ni kuelewa na kufahamu kwa ufahamu wa ndani madhara makubwa ya hofu ya mabadiliko kama msingi mkubwa unaozuia mabadiliko yenye tija katika maisha ya kwako. Lakini lengo la pili ni kukumbusha asili ya mwanadamu, the law of nature, sheria ya asili. Kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine katika asili ya kibinadamu imezingirwa na ukuta unaoitwa hofu ya mabadiliko. Kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine katika asili ya kibinadamu imezingirwa na ukuta unaoitwa hofu ya mabadiliko, fear of change. Na hii inaanza mapema kabisa katika tumbo la mama. Hii inaanza mapema kabisa katika tumbo la mama. Watoto wote pamoja na mimi na wewe, ulipozaliwa, watoto wote wanatoka tumboni mwa mama wakiwa wanalia kilio kikubwa. Hata amezaliwa kwa operation, hata amezaliwa kwa njia ya kawaida, anazaliwa akiwa analia. Na kwa nini analia?
Ni kwa sababu asili ya mwanadamu tangu kuzaliwa kwake hataki kutoka kwenye aina fulani ya maisha kwenda aina nyingine ya maisha. Kuna watu ambao tunafunga na kuomba, tunataka kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka uwezo mpaka uwezo, kutoka kiwango fulani cha kiuchumi na fedha, kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Lakini ndani tuna hofu ya kubadilika kwenda kwenye position ambayo tunataka kwenda. Na ile hofu ya kubadilika haikuanzia hapa, imeanzia kwenye tumbo la mama. Mtoto alipokuwa kwenye tumbo la mama aliamini kwa dhati hiyo ndiyo dunia yake, na upana wa dunia yake unaishia hapo. Na alikuwa very comfortable, anakuwa very comfortable akiwa tumboni mwa mama, na anaamini hiyo ndiyo dunia yake. Na mara nyingi hataki kutoka tumboni kwa sababu ya ile comfortable zone, kile kipindi cha utulivu na mapumziko katika tumbo la mama, akifurahia na kula bure hivyo. Lakini lazima azaliwe. Akizaliwa kutoka kwenye mabadiliko, anazaliwa na hofu ya mabadiliko, akijiuliza naenda wapi? Lakini kumbe anaenda kwenye dunia ambayo ina maua, ataiona na sura ya mama yake, atamfahamu na mama, atakuwa na vitu vingi, lakini pia ataruhusu mama aweze kuwa mama anayeweza kuendelea na shughuli zake baada pia ya miezi 9 ya dhoruba na mateso makubwa, lakini pia anapisha wadogo zake. Are we together? Sasa kuna watu hapa ambao katika maisha ya kawaida, watu walio wengi, nilipokuwa nahojiana na Mungu katika somo hili, Mungu akaniambia walio wengi wamegoma kutoka tumboni mwa mama zao. Yaani wamegoma kutoka mahali fulani, economically, financially, spiritually, wamegoma kutoka. Si tu kwamba hao wenyewe hawagain, lakini pia wamezuia na watu wengine kuzaliwa. Can you imagine kama wote tungekuwa mpaka leo tumboni kwa mama? Can you imagine? Hivi ungekuwa katika hali gani? Mpaka mama Mari anakuwa na kucha na mvi, bado yuko tumboni kwa mama yake. Hii ni habari gani tunazungumza hapa? Sasa kuna watu ambao katika ulimwengu wa roho yale ambayo Mungu alikusudia ndani yao yatokee, hayajatokea. Kuna watu wana kucha na nywele na ndevu na mvi, lakini wako ndani ya tumbo la maono na ndoto na kusudi la maisha, sense of purpose katika maisha yao. Hawajatoka pale ambako Mungu alikuwa. Na kwa nini hawatoki? Hofu ya mabadiliko. Fear of change. Hofu ya mabadiliko. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninajaribu kuweka msingi ili uweze kuelewa madhara makubwa ambayo yanatokana na hofu ya mabadiliko. Maisha ya kihuduma, yani una karama, una kipawa, una neema, kuna mahali ambako unaenda. Kitu cha kwanza ambacho unapambana nacho kwenye maisha ya kwako, kati ya wewe kwenda kwenye next level, kwenda kwenye next dimension, kwenda kiwango kingine cha upako, kiwango kingine cha huduma, hapa katikati pana kitu kinachoitwa hofu ya mabadiliko, fear of change. Kutoka katika kiwango cha utumishi kama nilivyosema, hapa katikati pana fear of change. Unataka kabisa kubadilika, unataka upako, unataka ukiombea watu uone matokeo ya haraka, lakini kutoka hapo ulipo kwenda, fear of change. Kwa sababu gani? Ni asili ya tangu kuzaliwa. Kwenda kwenye kiwango kingine cha kisiasa, una fear of change. Kwenda kiwango kingine cha uongozi, kuna fear of change hapo katikati. Kwenda kwenye kiwango kingine cha uchumi na fedha, fear of change, hofu ya mabadiliko. Kwenda kwenye kiwango kingine cha kibiashara, hofu ya mabadiliko. Kwenda kwenye kiwango kingine cha elimu, hapa katikati pana gap ya hofu ya mabadiliko. Itakuwaje? Inawezekana vipi?
Na kuna maswali mengi, how, where, when, na unabakia pale. Lakini pia kwenda kwenye kiwango kingine cha teknolojia, kuna hofu ya mabadiliko. Hii ni challenge ya kila mahali. Na tunapozungumza juu ya hofu ya mabadiliko, dunia inabadilika kwa kasi kubwa sana kila siku, wakati watu wanaokaa dunia hawataki kubadilika. Katika mfumo wa kikanisa tunamtumikia Mungu asiyebadilika, lakini katika mazingira yanayobadilika. Nitarudia tena. Katika mfumo wa kanisa na imani ya Kikristo, ni kweli tunamtumikia Mungu asiyebadilika, lakini katika mazingira yanayobadilika sana. Hata watu wengi waliofanya reformation ya kanisa kwa mfano, leo wangekuwepo wangeona mabadiliko makubwa sana. Miaka 500 tu iliyopita ya Dr. Martin Luther alipofanya reformation ya kanisa huko Ujerumani, padri wa Roman Catholic aliyeanzisha kanisa la Lutheran, alikufa kabla ya Facebook, alikufa kabla ya Instagram, alikufa kabla ya Twitter, amekufa kabla ya teknolojia kubwa ya kompyuta na mawasiliano duniani. Kama leo unamuita yule padri ukamkabidhi parokia, ni Mungu yeye yule asiyebadilika, lakini italazimika kwanza umpeleke umuonyeshe, hii ni simu ya mkononi, hii ni Instagram, hii ni Facebook, hii sijui ni nini. Yaani mabadiliko yaliyotokea ya kiteknolojia ni makubwa mno tangu yeye mwenyewe amefanya reformation. Kwa nini? Tunamtumikia Mungu asiyebadilika, lakini katika mazingira yanayobadilika. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Ni nini basi juu ya fear of change? Ni nini hasa tunapozungumza juu ya hofu ya mabadiliko? Mabibi na mabwana, hofu ya mabadiliko inatokana na mambo mawili makubwa, na nitayazungumzia haya mambo mawili makubwa. Kwanza ni mambo ya kisaikolojia, lakini pia ni mambo ya kiuchumi. Kama ambavyo tumesikia katika neno la Mungu, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Mungu ni Mungu anayekubariki uingiapo na utokapo. Kuna watu ambao wana baraka na wanaamini juu ya baraka ya kuingia, lakini hawataki kupata baraka ya kutoka. Mtoto anapokuwa tumboni mwa mama anaamini juu ya baraka ya yeye kuingia kwenye tumbo la mama, lakini haamini juu ya baraka ya kutoka. That's why akitoka anakuwa analia, lakini anapozaliwa anakuja kuwa mchungaji, anakuja kuwa president, anakuja kuleta maendeleo duniani na kukuta dunia ni pana kuliko tumbo la mama. Sasa kuna mambo makubwa ambayo wakati mwingine yanazuiliwa ndani kwa sababu ya maisha ambayo tumezoea, kwa kuwa mtu hataki kubadilika. Wanadamu hapendi mabadiliko kwa asili, kwa nature hataki mabadiliko kabisa. Yaani tunalazimishana kubadilika, lakini mwanadamu hataki mabadiliko. Hata wengine mnajua mlienda shule kwa kufukuzwa na bakora. Ukiangalia nyuma, mama yako yuko nyuma na mawe, anataka uende shule. Kila ukisimama, huyu hapa. Na wengine mlikuwa mnaacha madaftari nyumbani, alafu mama anakuja na mkoba mpaka shule na bakora za kukutosha. Huko huko. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Sasa wale waliofukuzwa namna hiyo sasa ni maprofesa, sasa ni wafanyabiashara wakubwa, sasa ni wachungaji, sasa ni watu maarufu katika mitandao ya kijamii, ni watu maarufu duniani, ni watu walioleta tija, lakini walienda shule kwa kufukuzwa au kwa kutimuliwa. Kwa kuwa mwanadamu hataki changes. Ni nini hasa kwenye psychology au wataalamu wa mambo wanasemaje juu ya hofu ya mabadiliko? Hofu ya mabadiliko Kitaalamu wanaita ni metathesiophobia. Metathesiophobia. Na mimi naomba uniwekee hiyo hapo. What is metathesiophobia? Na hii inatamkwa hivyo, metathesiophobia. Utakazana tu kwenda na mimi na utaelewa. Sitaki hata nikuchoshe sana. Lakini wale wanaoabudu na sisi online, metathesiophobia inapronounsiwa hivyo, lakini spelling zake ni M E T A T H E S I O P H O B I A. Nimekuwa mwalimu leo kama Mama Mari sasa wa kufundisha hiyo. Hii ni kubwa sana. Ni branch ya economy na ni branch pia ya psychology. Mtanielewa sana, nafundisha kwa wiki mbili, usiogope. Lakini lazima nikufundishe root inayosababisha mtoto anazaliwa akiwa analia. Ni hiyo metathesiophobia. Metathesiophobia. Hebu kwanza nataka kwanza utamke pamoja nami. Maana yake nataka uelewe. Aha. Hebu macho ubaoni. Bwana asifiwe. Hebu pronounce pamoja na mimi metathesiophobia. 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 Leo niko darasani kweli kweli. Hii tulikwenda Marekani na mchungaji Jesse Jonathan, tukaenda state ya Massachusetts. Sasa kutamka Massachusetts kwa Jesse ilikuwa ni kukaririsha usiku kucha. Okay. What is metathesiophobia? Metathesiophobia is the fear of change, which may be rooted in a human desire to keep life in a comfortable and consistent place. Nitarudia tena. Metathesiophobia is the fear of change, which may be rooted in a human desire to keep life in comfortable and consistent place. Kwa lugha ya Kiswahili ambacho wakati mwingine sio rasmi sana, metathesiophobia ni hofu ya mabadiliko. Ni hofu ya mabadiliko ambayo inaweza kuwa na mizizi katika kiu na hitaji kubwa la kibinadamu au hitaji kubwa la binadamu, kiu na hitaji kubwa la binadamu la kuweka maisha mahali pa utulivu na kupumzika kwa uthabiti wa daima, na hata last respect na last wishes kwa maisha ya mwanadamu unaambiwa mahali pema peponi. Yani ukishamaliza kazi yani mpaka last. Tulianzia huko kwenye mahali pema kwenye tumbo la mama katika mapumziko, na tulikuwa hatutaki kutoka, na hata tulipotoka tulikuwa tunalia. Tuko kwenye ulimwengu wa sasa, baada ya maisha haya, last respect na last wishes, unasikia mahali pema, Bwana amlaze mahali pema peponi. Na wale Wakatoliki marafiki zangu ninaowapenda sana, wanasema raha ya milele. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani, kwa sababu ndicho alichokuwa nakitamani huyu mtu, na ndivyo alivyo katika kupumzika kwa amani. Metathesiophobia. Sasa hii ni kiu kubwa sana iliyoko ndani ya mtu ya kukaa kwenye level ile ile. Ni kiu ya ajabu. Unaweza ukafunga, unaweza ukaomba sana, unaweza ukatoa na sadaka sana, unaweza ukajitahidi kwenye maisha ya kwako, lakini ukajikuta ndani una hiyo metathesiophobia, hautaki hata siku moja kubadilika kutoka ndani. Kwa nini? Hautaki baraka za kutoka na hautaki baraka za kutoka na kuingia. Anasema you will be blessed when you come in and you blessed when you go out. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Sasa nisikilize sawa sawa, macho ubaoni, utaelewa kile ambacho ninazungumza hapa. Metathesiophobia, hofu ya mabadiliko. Kama nilivyosema, ni tawi la uchumi Na ni tawi la kisaikolojia. Na kwenye masomo yanayofuata utaweza kuona yale ambayo Mungu anataka uweze kuyaelewa pamoja na mimi. Labda niseme hivi, hapa katikati siku za jirani, mwanangu mmoja, my best friend, namheshimu, nampenda, na amehudhuria kwenye madarasa mengi tu ya religious economy, na nimefundisha juu ya uwakili, stewardship. Sasa akapata transfer ya kwenda mkoani. Ninazungumzia wawili. Mmoja akapata transfer ya kwenda mkoani, mwingine akapata transfer ya kuhamishwa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine. Wafanyakazi wa serikali, wote wafanyakazi wa serikali. Ni vijana wa mchungaji Kimaro, marafiki zangu, watoto wangu wa kiroho. Lakini walinipigia simu, ana wenge, anatokwa jasho. Na mwingine akanikosa kwenye simu, akaja moja kwa moja ofisini. Bahati nzuri akanikuta na malizia malizia kazi zangu za kichungaji. Akasema kuna dharura. Lakini kwa sababu ni mtu ninayemheshimu nikamruhusu akaniona. Una shida gani? Nimepata barua ya transfer. Unaenda wapi? Naenda mkoani. Kwa hiyo nimekuja, mchungaji, unajua wewe una influence kubwa katika nchi hii. Siku hizi watu wananiambia na influence. Mimi sijaiona hiyo influence kubwa kiasi hicho. Una influence kubwa, unaweza ukatusaidia, unaweza ukaongea na fulani. Mimi ningetamani nibaki hapa. Sijui nani nani. Nikamsikiliza mwanzo mwisho. Nikamwambia umepelekwa wapi? Akanitajia mkoa aliyopelekwa. Mimi nikamwambia mbona amekupeleka karibu hivyo? Mimi ningetaka wakupeleke mpakani. Wewe ulivyo kwa umri wako na kwa namna ambavyo unapaswa kuifahamu nchi, unataka kwa Dar es Salaam mpaka lini hapa Dar es Salaam? Nikamwambia huyo aliyekupa transfer jirani namna hiyo, mbona amekupendelea? Mimi ningekupeleka huko Tunduma, ningeambiwa nikuandikie barua ni Tunduma, na nikikukosa kosa Tunduma ni Ngara, mpakani mwa Tanzania na Burundi na Rwanda, huko juu huko, kwa sababu umri wako ulivyo hivi kwa sasa huna mahali pa kuchagua kufanya kazi. Hilo ni moja. Mbili, hakuna umbali kwako. Tatu, kuna fursa ambazo hazipo hapa Dar es Salaam, utazipata huko mkoani, na huwezi kukaa hapa. Nilimfanyia counseling ya almost 2 hours kuondoa hiyo metathesophobia ndani yake, fear of change. Baadaye nikamwambia piga magoti utubu, nikupatanishe na kule ambako umeshakukataa. Yaani yeye amekuja na sadaka ya kukanusha. Nikamwambia hata sadaka yako nachukua, lakini nakupeleka huko na lazima uende. Na nikamwambia ni kweli kama ulivyofikiri ningeweza nikakusaidia, lakini siwezi kukusaidia kubaki kwenye hali ile ile. Kwa sababu hebu niwekee ile metathesophobia pale, tafsiri yake kwa Kiingereza ndio ina sound vizuri. Anasema metathesophobia is the fear of change which may be rooted in a human desire to keep life in a comfortable and consistent place. Yaani mtu anataka kukaa pale pale hata kama Mungu amejibu. Wakati mwingine unaweza ukabakia pale pale, unataka ubaki pale pale. Na nataka nikwambie mwisho wa somo hili kuna viwango ambavyo Mungu anawapeleka watu wake. Washindi wangesema amina, alafu ungempigia Bwana makofi mengi, haleluya. Mwingine akahamishwa kwenda wizara nyingine, akanipigia simu. Na mimi nikamsikiliza mwanzo mpaka mwisho. Alafu nikamuuliza nikupe hongera au nikupe pole? Akaniambia kwa habari ya pole au hongera haijajulikana mpaka nizoezoee ofisi, nione kama kule nilikokuwa maslahi yake yanaendana na hapa. Baada ya wiki mbili nikampigia simu. Akaniambia naona kama, nikamwambia nakuomba nionane na wewe. Nikamwambia the same. Bwana Mungu ameapa, kuna watu ambao mnakataa baraka zenu. Imeandikwa utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Kuna watu ambao wanataka kubarikiwa wanapoingia, lakini hawataki baraka za kutoka. Sasa fikiri, baraka ya kuingia kwenye tumbo la mama, it was a very minor thing. Ni vitu hata haviwezi kuonekana mpaka uvipime kwenye kamera na uvipime kwenye microscope, sio kitu gani kitu gani, mnajua wenyewe wataalamu. Lakini baraka ya kutoka, anatoka mtoto anazaliwa. Baraka ya kutoka, anatokea profesa.
Baraka ya kutoka, anatokea mchungaji, anatokea mtu maarufu duniani anayeleta impact katika uso wa nchi. Kwa nini? You will be blessed when you come in and you will be blessed when you come out. Most of them, they don't like. Wanataka wakiingia mahali wakae hapo daima. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Sasa hawa ni wa wiki zilizopita, baadaye wamepona, baada ya counseling kubwa. Yaani unakaa na mtu unafanya counseling kwa ajili ya transfer. Kwa nini? Ana mshtuko mpaka utendaji wake wa kazi una hang. Kwa nini amehamishwa kutoka wizara moja kwenda wizara nyingine, kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, kutoka hapa kwenda mahali pengine? Watu hawataki, watu hawataki. Lakini nataka nikuambie, wale watu ambao hawataki mabadiliko wanazuia ile baraka ya Mungu inayosema nami nitakubariki uingiapo, nami nitakubariki utokapo. Lakini ni sawasawa na neno la Yesu Kristo alilosema kwa kinywa chake mwenyewe. Akasema katika kitabu cha Yohana, mbegu isipokufa hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake. Chembe ya mbegu isipokufa hukaa katika hali hiyo hiyo peke yake, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Kwa maana nyingine, ikibadilika inazaa mazao mengi. Isipokuwa na hofu ya mabadiliko inazaa mazao mengi. Wewe unaweza ukawa unakula karanga na maharage na kutaka shamba lako, ukienda kuvuna unapanda kilo 20 za mahindi, unaenda kuvuna unaenda kuvuna magunia 200, magunia 500. Unafikiri ni rahisi sana? Mbegu ilipita kwenye changes za hali ya juu, ilipita kwenye mabadiliko. Na dunia yoyote yenye uzalishaji, chochote kinachozalishwa duniani kimepita kwenye mabadiliko. Na chochote kinachopita kwenye mabadiliko kina hofu ya mabadiliko. Kila kitu kina hofu ya mabadiliko. Unaweza ukashangilia kuvuna karanga. Unaweza ukashangilia wokovu wa Yesu na kanisa, na tunasema tumsifu Yesu Kristo, Bwana asifiwe, hivyo na tunaitika amen kwa vigelegele. Lakini yeye aliwaambia wanafunzi wake, nina hofu kiasi cha kufa, moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini? Anaenda na kukabiliana na hofu ya mabadiliko, metathesophobia inayompeleka kuzimu, na hajui hiyo njia ya kuzimu itakuwaje. Ile comfortable, ile hali ya kuwa comfortable, ya kupumzika, ilikuwa inakuwa destroyed. Haikuwa rahisi. Hata kama ni Mungu na ni mwana wa Mungu, haikuwa rahisi. Na ndiyo maana ya Gethsemane. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Tunapozungumza juu ya hofu ya mabadiliko, kuna watu ambao hofu ya mabadiliko inazuia kabisa sense of purpose, kusudi la wao kuwepo juu ya uso wa nchi linazuiliwa na hiyo hofu ya mabadiliko, mpaka mtu anapoteza malengo ya kuwepo juu ya uso wa nchi kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Hasubutu. Sasa tunapoangalia juu ya mbegu ikifa inazaa mazao mengi, tunamaanisha nini? Tuna jambo moja tu ambalo naweza nikazungumza hapa asubuhi ya leo. Kwanza, rafiki yangu mmoja alihamishwa, mkuu wa wilaya mmoja alihamishwa hapa Dar es Salaam miaka 10 karibu na 5 iliyopita, miaka 15 iliyopita, akapelekwa mkoa mmoja huko kusini. Sasa akaja ofisini hivyo hivyo, ananiambia, mchungaji, unajua hapa, alikuwa mkuu wa wilaya Ilala, nafikiri mimi nilikuwa mchungaji wa Kariakoo. Unajua mchungaji, nimeondolewa, naona ni vigisu, kuna fitina zimetembea. Akanieleza vitu vingi, nikamsikiliza. Manake fitina, nimeonewa, nimedhulumiwa, kuna watu ambao wamenifanya sijui kitu gani. Akanieleza mwanzo mpaka mwisho. Ni kijana mdogo, nikamwambia, bwana mdogo, hivi wewe ni wakuja kukaa hapa? Dar es Salaam imevunwa, imeisha. Kama Mungu amekuruhusu kwenda huko, naomba uende. Akaenda huko kusini. Alipofika akaniambia, nimeona pori tupu. Nikamwambia hilo pori ni hela za daima na uchumi wa muda mrefu. Nunua mashamba. Si una hela umetoka nazo hapa Ilala kwenye kodi kodi na ushuru ushuru na mshahara mshahara.
Peleka kanunue mashamba. Akaenda kanunua mashamba, akanunua mara moja ekari 1000. Nikamwambia ongeza. Nimpeleke wapi mapori yote mchungaji? Nikamwambia ongeza. Kama unakuta eka inauzwa shilingi, wakati ule eka ilikuwa inauzwa sio shilingi 50,000, 20,000 unapata eka. Nikamwambia ongeza. Akanunua kama ekari 5,000. Baada ya muda sio mrefu sana, serikali wamekuja kufanya survey na vitu vingine, wamegundua kule chini kuna makaa ya mawe. Kwa hiyo ninavyoongea hapa ni mtu anamiliki migodi ya makaa ya mawe yatakayochimbwa kwa vizazi vingi na kwa miaka mingi. Ameamaga na nchi hii, anakaa Marekani. Piga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kwa nini? Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Utabarikiwa uingiapo kwenye position na utabarikiwa utokapo pia kwenye position. Na ndio maana pia ukakuta baadhi ya wanasiasa na marais wengi na hasa wa Afrika hawataki kutoka kwenye power. Kwa nini? Hawaamini juu ya kubarikiwa katika kuingia, na hawaamini katika kubarikiwa wanaamini kubarikiwa katika kuingia kwenye cheo na kwenye power, lakini hawaamini juu ya kubarikiwa baada ya kutoka kwenye power. Kwa hiyo ni tatizo na ugonjwa wa Afrika. Na marais wengine, mojawapo nafikiri yuko East Africa, ameendelea kuwa mdogo mpaka amekuwa mdogo kuliko mdogo wake. Kila siku anasema hata padri alikosea kwenye cheti cha ubatizo. That is the problem we have. Kwa nini? Ni kiwango cha metathesophobia kilichoko ndani. Fear of change. Hofu ya mabadiliko. Hofu ya kubadilika. Hivi ni kwa nini mtu anakabidhiwa barua ya kustaafu anaanguka na kuzimia hapo hapo? Isipokuwa Mama Mari. Lakini kwa nini kadiri unavyofika kwenye kustaafu ndio kadiri unavyoendelea kuchanganyikiwa? Yaani kila kitu, data zinaanza kuzima. Biblia imesema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 6, maisha ya mwanadamu ni miaka 120. Kustaafu na miaka 60 umefikia nusu ya maisha yako. Mama Mari, unielewe sawa sawa, na Mama Kitutu, ni nusu ya maisha mmefika. Na dunia inakurecognize kama mtu ambaye umequalify, huhitaji kusimamiwa, una uwezo wa kusimama na kuanzisha vitu na watu wengine wakaajiriwa kwenye mikono yako. Ndio maana unaweza ukakuta watu ambao wana kiwango kidogo cha hiyo phobia ya mabadiliko wanaweza kuongoza nchi mpaka leo, na ni wazee, watu wazima. Ni watu wazima, lakini ni watu wazima miaka 80, 82 huko Marekani, rais wa Marekani, lakini anaendesha taifa kubwa hivyo na anaenda hajambo, ni mzima. Kwa nini? Kiwango kidogo cha hofu ya mabadiliko, fear of change. Sasa ukikuta mstaafu anayekaribia kustaafu ni tatizo kubwa, anapata stress mpaka anagenerate magonjwa ya kumuua, figo, pressure, sukari, kizunguzungu. Kwa nini anakaribia kustaafu? Lakini kuna watu ambao kabisa wanatumia njia zozote zile wanaweza kutumia ili wasiondoke, ama kwenye power ama wasistaafu. Yaani kwa njia yoyote ile, kwa sababu ya hofu ya mabadiliko. Usifikiri ni ugonjwa kidogo, huu ni ugonjwa mkubwa sana sana, na ipo kila mahali na kila njia. Sasa Biblia inasema utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Mmiliki wa KFC alibarikiwa kwa sehemu alipoingia kazini, akafanya kazi mpaka anastaafu, anafikia karibu umri wa miaka 60 70, ndiye anakuja kupata baraka ya kutoka. You will be blessed when you come in na unavyotoka. Na hapa duniani kuna kukam, yani hata uende airport kuna in and out. Na sisi tuwe in au tuwe out, tuna blessings zetu. Oh my God, oh my God, oh my God. Oh. Yani uniweke ndani au unitoe nje. I'm blessed in the name of Jesus. Wako wapi watu wa baraka za kuingia na kutoka hapa, wanaosema nitabarikiwa niingiapo na nitabarikiwa nitokapo? Halafu inua mikono yako mpigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah. Huyo mmiliki wa KFC alikuja kuwa bilionea baada ya kutoka kwenye ajira. Kwa nini? Baraka za kuingia na baraka za kutoka, it is really Mbegu isipokufa haihuiki, lakini ikifa huzaa mazao mengi. Muda wangu umeisha. My time is over. Hayo makofi hayatoshi, ningetamani kuona wastaafu. Mama Kitutu, ongeza makofi yanayoeleweka. Unatakiwa kuishi miaka 120, mambo ya kudekadeka hapo kila saa unaandika mirasi mara unafuta, ukome kwa jina la Yesu Kristo. Naomba usimame tafadhali. Can you stand up please? Huo ni msingi tu wa metathesiophobia na ni tatizo, lakini Mungu atatupa siku za kuwepo hapa kwa wiki 2 na kuna kitu ambacho Mungu atafanya.